CCM oye! Haitoshi kule nyuma kule, CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, ndugu Waziri Mkuu na Naibu Waziri Mkuu, ndugu Katibu Mkuu wa Chama, ndugu mwenyekiti wa wazazi na makamu mwenyekiti na katibu mkuu wako, ndugu mwenyekiti wa mkoa na mkuu wa mkoa, wajumbe wa halmashauri kuu, mawaziri, viongozi wa dini na viongozi mbalimbali, na ndugu wananchi wenzangu. Ndugu Rais na mwenyekiti, naomba niruhusu niseme mambo matatu. La kwanza, kila unapokwenda, ndugu mwenyekiti na rais, unalalamikiwa juu ya upungufu wa wafanyikazi, walimu, madaktari, wahudumu wa sekta ya afya na watumishi wa umma. Jambo hili linadhihirisha jambo moja, kwamba tumepiga hatua kubwa sana. Kila unapopata mafanikio kwa kiwango hicho hicho unapata na matatizo. Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katufundisha kwamba kupanga ni kuchagua. Hatuwezi na hatuna uwezo wa kujenga vituo vya afya, zahanati na hospitali, shule, vyuo vikuu na mambo mengine mengi, lakini na wakati huo huo tukapeleka na wafanyikazi wote kwa pamoja. Kupanga ni kuchagua, na kuchagua kunatokana na uwezo. Wazungu wanasema access before quality. Tunachohangaika nacho ni kila Mtanzania kupata fursa. Baada ya kupata fursa, tutahangaika na ubora. Ndio maana kwa sasa shule zinajengwa, vyuo vinajengwa, hospitali zinajengwa, vifaa vinawekwa katika hospitali, hospitali za rufaa zinajengwa, na polepole watumishi wa umma wanapelekwa. Siku tatu zilizopita nilisoma kwenye vyombo vya habari kwamba walimu 5,000, walimu 10,000 wameajiriwa mwaka huu ambao watakwenda kwenye hizi shule mpya. Nimesoma vile vile kwenye vyombo vya habari kwamba kuna wafanyikazi wa sekta ya afya 4988, karibu 5,000 wanakwenda kuhudumia kwenye vituo vya afya, kwenye hospitali na hospitali za rufaa. Kupanga ni kuchagua. Kazi ya CCM ni kutenda. Kazi ya wengine ni kulaumu na kulalamika. Kutenda kugumu, kujenga nchi kugumu, kulaumu na kukosewa kazi rahisi sana na kila mmoja anaiweza. CCM kazi hii tumeiweza. Hilo la kwanza. La pili, katika wiki hii ya wazazi, agenda moja kubwa iliyozungumzwa sana ni uadilifu, maadili, na tunawasihi Watanzania wote tuzingatie sana swala la uadilifu. Watanzania wanapenda sana uadilifu. Sifa kubwa ya chama chetu na nchi yetu ni kuhimiza uadilifu. Tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali, uchaguzi wa serikali za mitaa, na mwaka ujao uchaguzi mkuu. Jambo moja linalolalamikiwa ni rushwa katika chaguzi, rushwa katika siasa. Hakuna jambo baya kama watu kutafuta uongozi kwa njia ya rushwa. Mkitumia rushwa kutafuta uongozi, mtapata viongozi wabovu, viongozi ambao hawatawajibika kwa wananchi, watawajibika kwa mifuko yao.
Kwa sababu wamenunua uongozi. Miaka ya nyuma rushwa ilikuwa ikitolewa na wanaotafuta nafasi. Sasa hivi wanaotoa nafasi za uongozi ndio wanaoomba rushwa. Jambo hili jambo baya sana. Unakwenda kwenye mkutano kuomba kura, unataka kuondoka, wapiga kura wanakuuliza unatuachaje? Maana yake ni kwamba usituache hivi hivi. Wengine wanakwenda kwenye uchaguzi, wanaeleza sifa zao ili waweze kuchaguliwa. Baada ya sifa wanaambiwa hivi, sifa peke yake haitoshi, lazima utuache kwa namna ambavyo na sisi tutaridhika. Ndugu wananchi, nataka niwasihi tusiombe rushwa, na viongozi tunaoomba nafasi, na wasihi sana tusiendekeze rushwa. Rushwa ni adui wa haki. Dini zote zinakataza, serikali zote zinakataza, na chama chetu kinakataza. Tunapokwenda kwenye uchaguzi, twende tukiwa tunapambana vile vile na rushwa, ili tuweze kupata viongozi bora. Vinginevyo tutapata viongozi ambao uongozi wao umetokana na bidhaa inayoitwa rushwa. Tujihadhari sana na rushwa. Rushwa ikiendelea itaharibu maadili, na maadili yakiharibika, imani ya wananchi kwa chama chetu, kwa serikali yao, kwa viongozi itapungua. Na ndugu Rais, umetukumbusha mara nyingi sana kwenye vikao vyetu, vikao vya chama, vikao vya wabunge, kwenye mikutano mikuu, vikao vya faragha na vya hadhara, tujilinde na rushwa. Baada ya kusema hayo machache, nataka nichukue nafasi hii niwaombe ndugu wa Tanzania waendelee kuwa na imani na Chama cha Mapinduzi, waendelee kuwa na imani na rais wao kwa kazi nzuri inayofanywa. Sina shaka hata kidogo mtaendelea kukichagua Chama cha Mapinduzi katika uchaguzi wa serikali za mitaa na katika uchaguzi mkuu ujayo. Kwa hayo machache, ndugu Rais, nakushukuru sana, asante sana.
Asante sana, naomba tumpigie makofi mengi sana ya kutosha Comrade Abdulrahman Kinana, makamu mwenyekiti CCM Taifa. Asante vijana wa Masa.